C'est toujours Messa Kamba de l'émission Tuna Oyeba Amba Post TV. Comme d'habitude, on en parlera toujours en trois langues, Swahili, Lingala, French, pour nous permettre de bien nous retrouver. Hapa niko sehemu ya ambayo Sheikh Ahmad bin Ngoy aliwahi kufikia Kinshasa, DRC Congo. Ni mtoto wa DRC lakini kwa sasa anaishi Dar es Salaam. Subiri tumuone mgeni wetu, tumswali maswali fulani fulani. Sheikh Ahmad bin.
Naam, naam, naam.
Salamu alaykum, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah.
Naam, shukran.
Karibu, karibu Sheikh. Pole na safari Sheikh.
Asante, asante. Asante, shukran.
Ha, mtoto wa DRC, mtoto wa Kongo, kapotelea daha.
Naam, naam. Naam.
Mzee mzee, karibu tena mzee.
Asante.
Hapa ndo kwenye mjengo ambayo Sheikh Ahmad bin Ngoy alifikia, na tunashukuru kabisa, tunapokelewa vizuri, tunajikuta uhuru kabisa, kwa sababu sio mtu wa kawaida ambaye mnaweza kumchukulia kama sisi tuko naye hapa. Naona tulipokelewa vizuri na tunakuja kumswali swali fulani fulani hivi kuhusu Sheikh wetu Ahmad bin Ngoy. Sheikh Ahmad, karibu tena Sheikh.
Naam. Asante, shukran.
Nafurahi tena kukuona.
Naam, shukran.
Hii ni komine gani?
Hii inaitwa Mont-Ngafula.
Weza komine nini? Tokolo bani.
Eza commune Mont-Ngafula.
Ah, tozana komine Mont-Ngafula na Ahmad bin Ngoy. Bon, ayebi kosola trois langues nyonso. Swahili, Lingala, donc esika tokokaleka tobeti pour que bato nyonso ba comprendre. Ah, Sheikh, vipi kuhusu DRC Congo, Kinshasa na Dar es Salaam?
Naam. Naam, kwa Kinshasa na Dar es Salaam zote ni miji mikuu mizuri tena na zote zinavutia.
Ah, okay.
Ah.
Na nasikia da kuna joto kubwa sana.
Joto ya Dar ni kali mno.
Na sasa vipi unaona joto ya Kinshasa na ya Dar es Salaam?
Kwa ya Kinshasa na Dar es Salaam, bora ya Dar es Salaam, ya Kinshasa inazidi.
Ya Dar es Salaam. Alhamdulillah jamani shehe. Ewa, Kinshasa una siku ngapi hapo? Uzana mikolo kombia hawa na Kinshasa.
Awa depuis na awa naza na 3 jours.
Tu as combien de jours ici à Kinshasa? Oh, non, non, 3 jours depuis okomaki, depuis unafika.
Naza na 3 jours.
Ah, okay, donc shehe ni mtu wa maajabu. Anaongea lugha zote, Lingala, Swahili, French.
Kawaida tu.
Ewa, pole sana.
Ah, shukrani.
Sasa tuna maswali fulani tunataka kukuuliza kuhusu dini ya Kiislamu.
Ndio, ndio.
Mnajua kwa shehe, mnajua umeshatembea sehemu nyingi sana, umeshafunza watoto wengine fulani kuhusu dini tu sana.
Oh.
Okay, shehe, toka ulipoanza dini ya Kiislamu hadi leo una miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa Muislamu kwanza, na labda ungeuliza swali tokea nilianza kusoma dini za Kiislamu mpaka sasa na miaka 8 ya kusoma.
Okay, una miaka 8. Ah, sio kabisa rahisi.
Ndio, ndio, sio rahisi kweli kweli.
Pole kwanza shehe, kwa sababu kuna wengine hawataweza kabisa.
Asante, shukrani. Kweli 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 kweli.
Okay, sasa kuhusu dini ya Kiislamu, najua uko mtoto wa Congo DRC, lakini unaishi Dar, Tanzania, unajulikana sana.
Naam. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa dini hiyo unataka ijilimite, sio kabisa rahisi.
Ndio, ndio, sio rahisi kweli kweli.
Pole kwanza shehe, kwa sababu kuna wengine hawataweza kabisa.
Asante, shukrani. Kweli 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 kweli.
Okay, sasa kuhusu dini ya Kiislamu, najua uko mtoto wa Congo DRC, lakini unaishi Dar, Tanzania, unajulikana sana.
Naam. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa dini hiyo unataka ijilimite tu kwenye DRC Congo na Dar es Salaam, ama unataka uisawanye kabisa sehemu kote ulimwenguni?
Naam, makusudio ya kusoma kwa sababu tumesoma kwa ajili ya kufundisha watu, sio kwa ajili ya kufundisha itikadi. Kwa tumesoma kwa ajili ya kufundisha binadamu, na nikizungumzia binadamu iko ni jamaa ambayo inakusanya kuna Wakristo, kuna Waislamu, wapagani, maadamu yeyote ni binadamu yule, kwa ni jukumu letu sisi kumfikishia haki ambayo Mwenyezi Mungu anasema.
Kuna video moja hivi ambayo niliona ukaenda kufanya mashindano Uganda, na kama sidanganyi ukatoka mshindi mzee.
Naam, naam.
Unaweza ukaniambia ilikuwa ni nini mpaka mkafikia kabisa ukatuka donc DRC Congo ikachukua tuzo kabisa?
Naam, hiyo ilikuwa ni motivation ambayo ilikuwa imetengenezwa na baadhi ya Waarabu walitengeneza na wakawa wanachukua katika East Africa, kuchukua kila nchi mtu mmoja mmoja ambaye ndiye kuwa mshindi kwenye mambo hizi za dini. Sasa kwa upande wa Tanzania mimi nikachukuliwa na nilichukuliwa kama vile kwenda kuipresent Tanzania.
Lakini nilivyoenda kule, kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa nimefanikisha, mimi nikatoka wa kwanza, ila nikachukua bendera la Kongo kama vile kuitangaza Kongo.
Katoka mshindi. Sio tatizo. DRC Congo na Tanzania ni kitu kimoja. Sisi ni ndugu, sisi ni ndugu.
Sawa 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 sawa, shukran. Ndiyo ndio
Furaha yetu ni tuzo likuja kabisa kutoka nchi la Uganda likachukuliwa likapelekwa Tanzania.
ndiyo ndio
Ni kitu kizuri sana.
ndio ndio ndio.
Sasa unawaza nini kuhusu Kinshasa nako mambo ya dini?
Naam, kuhusu Kinshasa inshallah ni kwetu na tutapambania kwa sababu hapa ni nyumbani na tutajua ni namna gani tunaweza tukamanage watu nao wakakaa wakafundisha kile kidogo ambacho tutakuwa tumewapa.
Alhamdulillah, ndio kisha wanasema sitaki nivuruge dini ya Kiislamu ambayo naheshimia washehe wengi sana.
Naam. Naam. Inshallah inshallah.
Kuna Haji B Haji Kaguse, ni mzee wetu ambaye alitusaidia sana toka utotoni, alitusaidia vitu vingi sana.
Ndiyo ndio. Ndiyo ndio.
Sasa najua kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana, ba difficultés za ebele iko changamoto nyingi sana, na kama mtu ana malengo fulani kuikamilisha sio mchezo ndugu yangu.
Ndiyo. Ndiyo ndio.
Kuna mida fulani inafikiaga mtu nakata tamaa. Sasa katika masomo yako ya dini ya Kiislamu kuna watu fulani ambao walikusaidia, kuna watu fulani walikusaidia kukupatia moyo inakufikisha mpaka hapo ulipo leo. Sasa unaweza kutuambia changamoto fulani ambayo ilikufikia kwenye dini hiyo ya kuna ni shule yako ya kutaa nani kusomea Kiislamu na ikakukatia tamaa ukatafuta kuacha?
Ndiyo ndio. Kwanza moja, nikikumbuka swali lako la kwanza umelizungumzia kwa mfano wa watu ambao walinipa motivation ya kusoma, naweza nikasema
Motivation na wakati ambapo ulitafuta kukata tamaa.
na wakati na Kinshasa pia kuna joto
Joto sasa, joto ya dawa la Kinshasa unaonaje?
bora ya Dar es Salaam hapa inazidi.
Ya Dar es Salaam inazidi. Alhamdulillah. Hapa ndo sehemu ambayo Ahmadi bin Ngoy aliwahi kufikia shehe. Tunapata neema kabisa ya kukutana na Sheikh Ahmadi bin Ngoy, rafiki toka kale, enzi za kale kabisa. Miaka ngapi hizi?
Kwa sasa nahisi inaweza kawa miaka 6.
Miaka 6 toka tukaachana.
Ndiyo ndio.
Alhamdulillah shehe. Sasa vipi kuhusu masomo yako ya dini?
Na masomo ya dini tunamshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia tulienda kuisoma na tulifika katika wastani ambao Mungu alirahisisha tukamaliza inshallah.
Alirahisisha. Alhamdulillah. Ama kuna mtu ambaye ndio aliwahi kukwambia Ahmadi lazima uwe Muislamu, Ahmadi mzee?
Naam, kikweli dini ya Kiislamu ni dini ya asili kwa sababu familia yangu yote ni Waislamu, lakini wapo watu ambao walinipa motivation ya mimi kuwa leo kama nilivyo, akiwepo mmoja anaitwa Sheikh Swaleh bin Idi Morisho, akiwepo mmoja anaitwa Sheikh Fundi Abdalla, akiwepo Sheikh anaitwa Sheikh Yahya Kashama pamoja na Sheikh Ismail Al-Hussein Sudais.
Okay. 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 Okay.
Kwa ni watu ambao mimi nilikuwa nikiwafuatilia tokea zamani sana, na nikawa namuomba Mwenyezi Mungu anijalie siku moja nije kuwa kama wao, ijapokuwa sijafika kama wao, ila inshallah nitafika.
Okay. Ndiyo, najua katika maisha kuna kupanda na kushuka, kuna majanga fulani ambayo tunakutana nayo. Sasa kuhusu watu ambao walikuunga mkono kwenye dini ya Kiislamu kama vile wazazi, unaweza kuwatakia nini kama souhait in French?
Mimi naweza nikawatakia amani na nawatakia mwisho mwema, Mwenyezi Mungu awajalie, akiwepo mzee wangu Alhaji Kagusa bin Kasim pamoja na mzee wangu anaitwa Kabaseli bin Kasim. Ni miongoni mwa watu ambao wamenipa moyo na mchango wao na nguvu yao kuwekeza kwangu.
Okay.
Mungu awajalie. Sina cha kuwalipa kwa sababu wale ni wazazi wangu, ila malipo yangu kwao ni kuwaombea.
Kama kawaida tuko na Ahmadi bin Ngoy, ni mzaliwa wa DRC Congo, kwa sasa anaishi Tanzania, na leo tunampokea kwenye DRC yetu Congo katika Capital Republic of Congo Kinshasa. Kinshasa. Salamu kwanza kwa mshikaji wa Image Edward Lutula, big up. Big up kwa Engineer Charlie, tuko pamoja kaka, tuko kabisa katika channel yetu ya Amba Post TV na tunaendelea kupokea wageni wetu kutoka nchi jirani, na kama kawaida tunatoka sisi pia DRC, tunaenda kama Blue Brother, tunaenda Bujumbura. Antuka kabisa tunafurahi sana Bwana Ahmadi bin Ngoy, tunaachana lakini tunakutakia Donc sherekea Kinshasa njema ndugu yangu, na uwafikishie ndugu zetu pia wa Dar es Salaam habari ya Kinshasa na jinsi ulipokelewa ndugu yangu, tuko pamoja.